Wanafunzi waliohitimu katika shule mbalimbali hapa nchini wamehimizwa kumradhi kuzikumbuka shule zao kama njia moja ya kurudisha mkono na kuwapa motisha wanafunzi ambao wanaendelea na masomo yao katika shule hizo. Himizo hilo limetolewa na wanafunzi wa zamani wa shule ya wasichana ya Ng'iya iliyoko katika kaunti ya Siaya walipozuru shule hiyo ambayo inaadhimisha miaka 100 sasa tangu kuanzishwa. Anavyoarifu mwanahabari Dalmas Sakali, wanafunzi hao sasa wamejitwika mzigo wa kujenga maktaba ya kisasa katika shule hiyo miongoni mwa miradi mingine.
Shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Ng'iya ni miongoni mwa shule za zamani nchini baada ya kuwapo tangu mwaka 1924. Kama njia moja ya kuadhimisha miaka 100 ambayo shule hii imekuwapo, wanafunzi wa zamani wa shule hii inayopatikana kaunti ya Siaya wamewatembelea wanafunzi wa sasa wa shule hii na kufungua ofisi yao. Kwa kauli moja, wameamua kuanzisha mradi wa ujenzi wa maktaba ya kisasa.
What we want to focus on for this school is to build a library. And I say this because I'm an architect, a product of this school. It's the school that made me who I am. So we want to do a library like no other, a library that the school is going to identify with. When you see that library, you see Ng'iya, a library that will make the girls have that culture of reading.
Mwenyekiti wao Daktari Alice Kaudia anasema mradi huo ni mwanzo tu wa mchango chanya wanaolenga kuwa nao kwa kipenzi chao cha zamani Ng'iya Girls.
Ng'iya Girls High School will be celebrating 100 years of her existence, and we as alumni have come here to demonstrate our commitment to give back to our school.
Mmoja wa wanafunzi hao wa zamani ni Felgona Ochengo huko, mama mkongwe ambaye sawa naye bintiye alisomea papa hapa.
And I worked as a nurse for many years. After that, I changed to banking. So I've been working as a banker for over 31 years. I retired 2001, and now I'm a farmer. It is just pleasure that I've come to this school after all those many years.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hii Bi Margaret Nandi na mwalimu mkuu Helen Juma hawangeficha tabasamu lao, kwani hii ni fahari kubwa kwa wanafunzi wa zamani kuikumbuka shule walikosomea.
Being in Ng'iya is a footstep to your success in your profession. All these alumni, when you see them here, we have doctors, we have engineers, we have all cadres of professions.
This is a journey that we've just begun, and the reason why they are here is just to give back to the school that brought them up.
Hali sawa kwa wanafunzi wa sasa shuleni humo wakiongozwa na kiranja mkuu na naibu wake pamoja na walimu wao, baadhi wakiwa wanafunzi wa zamani hapa.
The old girls came here to mentor us, and they are here to project for the school library that they're planning to build for us.
The students have had an interactive session with the alumni, and I can say that I, as a person, I'll be planning to become an alumni so that I can give back to this school.
I cleared my high school life in 1995 when the school was still a three-stream school. I came back here as a teacher in the year 2008, and up to now I am still serving as a teacher of chemistry and mathematics.
Sakali Dalmas, KTN News.